Hii tuende tu. Yaani vitu tunafanyiwa haitufurahishi. Na usijaribu kuingilia mambo ya kifo, sababu kifo mimi ni mimi leo, kesho ni wewe.
Nakusalimu mpenzi wangu mtazamaji, popote pale ulipo, nikitumai kwamba uko salama kabisa, na nataka nishukuru Mwenyezi Mungu kwamba tena ametupa fursa ingine ama nafasi ingine kuja hapa hewani kuzungumza pamoja na wewe. Katika station yetu ya Mwamogusii TV tuliweza kusimamisha kila kitu kwa sababu ya urafiki ama ukaribu wetu na dada ambaye ni Mercy ambaye aliweza kutuacha. So tangu tumulike kesi yake na tushughulikie mambo ya kwao kabisa, tuliweka focus yetu ili watu wapate kupay attention na hii kesi yake na mengi ambayo yakuwa yamefanyika nyumbani kulingana na kulala kwake ghafla, ili tupate kusaidia ile familia. Nataka nishukuru sana, tangu tuweke clip tumeona mkono wa Bwana kupitia kwa marafiki wa ndani wa karibu sana, Team Strong kutoka maeneo ya Gulf, nawashukuru sana for being that strong and you have been so supportive to the family of the late Mercy. Mumefanya kazi ya ajabu ajabu sana mkisaidiana na maadmini wetu kama Kanzime, Nancy, Fanny, Marion na wengine. Mumeshirikiana, mmefanya kazi nzuri sana. Mwenyezi Mungu apate kuwabariki na apate kukumbuka pia familia zenu. Yeyote ambaye amechangia kwa zile grupu zote tano, Mungu awabariki. Ijapo there is up and down, up and down. Unajua wakati ambapo hujakanyaga miba, ukiona watu wakilalamika kwamba oh, nimetukanwa, nimefanywa nini, ukivaa hicho kiatu ndo unakuja kujua. So magrupu yana mambo mengi, but guys, you have been so strong. Mungu awabariki sana. Tulipoanza kuweka clip ama tulipoenda kwa Mercy, nyumba ilikuwa haijawekwa dirisha, haijafanyiwa plastering, haijafanyiwa chochote, but nashukuru kwamba Team Strong mumekuwa supportive mpaka nyumba mahala ambapo imefika. Not only you Team Strong, I know there is our friends from ambao wamefika hii familia karibu, friends from USA, all the cities of USA, may God bless you. I think some you confirmed kwamba mmemfikia mama na wengine mlimfikia dada wetu Kanzime, wengine mlipata namba ya kutuma. Guys, may the Lord bless you. Kile kitu ambacho najua, tunaishi tukisaidiana kama sisi binadamu, tunaishi tukishikana mkono. Hamna yule ambaye anakijua useme kwamba wewe mwenye umefika. Kama ungekuwa umefika basi haungekuwa nasi hapo, ungekuwa tu juu mbinguni. But I thank God kwamba the far we have come from ni Mungu, na siku ya leo itakuwa siku ya mwisho ya kuona mwili wa dada yetu, na utakuwa ukilazwa ukimngoja Mwenyezi Mungu. Kile ambacho kimenifanya nifanye video, labda huenda nisipate nafasi ya kuzungumza pale kwenye mazishi, lakini iwe kwamba kesi ni kitu ambacho kimenifanya nije hewani ni ile kwamba mazishi yana ratiba nyingi sana, na siku inapoanza hatuwezi tukajua kwamba tutapata nafasi ya kuzungumza, na labda hata nikipata nafasi ya kuzungumza siwezi nikapata nafasi nzuri ya kuwashukuru marafiki, haswa wale ambao mmeweza kuangalia hicho clip na wale ambao mmeweza kurespond positively to the family. Ndio maana nikachukua fursa hii niwaambie asante kwa sababu ya yote ambayo mmetenda. Asante kwa moyo mzuri. Wale ambao pia mlihusika kusambaza ile clip, kuweka TikTok, kuweka wapi, God bless you. Hivyo ndivyo tutashikana mkono na wana Bagusii, tutambe, tusaidiane, sababu binadamu ni kusaidiana. Kuna yule ndugu unajua ambaye amehusika na kuna kile kitu ambacho amenunua kwa familia na kitakabidhiwa leo, sitazungumza mpaka ikuwe confirmed. Guys, may the Lord bless you kwa kujitolea na kuweza kuona kwamba familia deserves that. Familia Mercy, if you happen to look at this video, mimi nasema Mungu aliye juu ajaze hiyo gap ya dada ambaye ametoka, ili kila siku mnapokumbuka mumuone Mungu katika maisha yenu. Wote ambao wamehusika, media zote za Kisii ambazo zimehusika, Mungu awabariki sana. Wacha tuendelee kusaidiana. Wacha tujifunze kusupport one another, lakini si kuuana, si kusemana vibaya.
Wacha tujifunze ku support one another. If somebody has come with something, let's support, but not kill that person, but not talk bad about that person. Inatakikana tukatae zile roho za mababu kwamba sisi Wakisii we can't support one another, lakini vile naona siku zinavyozidi kwenda tunazidi kufanya vyema zaidi. Kwa hivyo tulifanya msafara kutoka Ogembo, na kulikuwa na mushkili kidogo kwamba jeneza ambalo lilikuja halikuwa linafaa, na Team Strong ikasema hapana, we need to contribute. Actually mchango ukafanywa in the fast way, jeneza likatafuta tofauti. Guys, asante. Kuna mengi ambayo mlifanya. I think I don't need to mention, but what I say, may God bless you. So hiyo purukushani ilikuwa kidogo, na wale vijana ambao ni Team Strong mkaweza ku react ama kuact haraka mpaka mambo yakawa jinsi ambavyo yalikuwa yanatakikana. Guys, acha tuwe na moyo huo tupate kusaidiana, maana ambapo kuna utepetevu. Na kama uliweza kuangalia video yetu ambayo tulikuwa live, kulikuwa na kutotulia kidogo kwa sababu ya heka heka, lakini nimekuandalia video nyingine ambayo kwa sasa naenda kukuwekea na upate kuitazama if you didn't get a chance ya kuangalia ile video nyingine. Kwa hivyo kile ambacho tumepakisha kwa sasa ni hafla ama sherehe ya mwisho ya dada Mercy. Lakini kwa sasa yule ambaye hukuweza kupata nafasi hii ya kuweza kutazama ama kuangalia, basi acha nikuwekee hii na wewe pia upate kujumuishwa kwenye safari ya mwisho ya dada wetu Mercy. Endelea kutazama Mwamogusii TV, Enkoro y'Omogusii, na nakwambia hapa hapa ndiko ambako tunakuletea mambo yale ambayo ni ya hapa nyumbani na yale ambayo yanatokea katika nchi za nje na yanahusu watu wetu. Tunasema kwamba sisi ndo nambari moja na tumekuwa kielelezo ya watu wengine. Wale ambao pia mnaanza channels ni wanafunzi wetu, we welcome you to the industry. Hapa hatuna moyo mbaya. Ukitupiga, ukitufinya, bado tunasonga mbele kwa sababu tunajua Mungu aliyetuita. Wacha nikuwekee clip, alafu kisha baadaye mengine yatafuata baadaye.
Asante sana. Basi kwa upande mwingine nampata anti yake Mercy, naye ana maneno mawili matatu yale ambaye anataka kuzungumza. Karibu sana, unaitwa kwa majina?
Kwa majina naitwa Jane Nyanduko.
Yes.
Mimi ni anti ya Mercy, ndio nafuata mama Mercy. Na haikunifurahisha vizuri kwa sababu Mercy ni mtoto tulikuwa tunapenda na mambo yake tunataka iende salama, kwa sababu venye tunafanyiwa si vizuri. Hata vile sanduki tumeiona ni kama ya mzozo ile watu hawajiwezi kabisa. Hao ndio wanazika na hiyo sanduki. Kama mimi mama Mercy haikunifurahisha. Mpaka mimi nilisema haki Mungu, kama ingekuwa niache, ungekuja hata saa hii tuende tu. Yaani vitu tunafanyiwa haitufurahishi kama wazazi wa Mercy. Kwa hivyo mimi tunaomba mtusikie tu mikono haki tumalize mambo ya Mercy vizuri, na ikiisha vizuri haki tutaambia Mungu ni asante. Kwa sababu tumefinyika sana kama anti yao. Na hata nguo yenyewe yenye inaletwa pale ati inawekewa Mercy, haki ile haikunifurahisha. Hata mimi wangeniambia ningejiandaa, hata ningenunua nguo mzuri sana ya Mercy. Lakini ni vile tu naomba kama mna uwezo, mtusikilie tu, tuzike mtoto wangu vizuri, alale salama, pia sisi tutapitia kwa hiyo tu. Na usijaribu kuingilia mambo ya kifo, sababu kifo mimi ni mimi leo, kesho ni wewe. Kwa sababu naona ni kama mambo ya Mercy ni kama yani watu wanataka kuiharibu kwa kucheka, hata vitendo tu peke yake.
Na mpenzi mtazamaji wa TV yetu ya Mwamogusii TV, hapa nyuma yetu ama kando yetu tunaye aliye muuzaji wa sanduku ama jeneza, na kwa kweli huenda ikawa ndani yake hajafurahishwa na jambo ambalo lilitendeka ama haikuwa nzuri ama hakutarajia itendeke jinsi ilivyotarajia. Si vizuri tuzungumze mengi kwa sababu ye mwenyewe yuko hapa. Ni vizuri tumuulize mwenyewe akatueleze. Sasa ndugu yangu, mambo?
Poa sana.
Unaitwa nani?
Naitwa Tom. Mimi ni mwenyeji wa hapa. Mimi ni muuzaji wa coffin.
Ulipowauzia, mliagiriana, kubaliana pesa?
Tulipohusiana, tuliagree pesa, tulielewana pesa.
Na pesa zenyewe walikulipa ama hawakukulipa?
Walinilipa.
Walikulipa. Haya, leo asubuhi kumetokeaje?
Leo asubuhi kuna another group imekuja. Hiyo ya walikuwa group ya hiyo sister wangu, wakasema ya kwamba hii coffin ni ndogo, si haina nini quality.
Okay.
Wakasema
Hapo kwa sanduku kidogo tu ndugu yangu, maana tunaenda pole pole. Kuna wale wanaotufuatilia na ni wa Kuna baadhi yao ni wazee, so tunawapeleka pole pole.
Yeah.
So nikuuliza hapo, wakati walikwambia kwamba sanduku ama jeneza ambao uliowauzia ni ndogo ama ni kubwa, ilikuwa ndogo ama kubwa ama haikuwa quality?
Walisema kwa upande wao haikuwafurahisha vile walikuwa wamepanga mipango yao.
Kufikia hapo walipokwambia kwamba haikuwafurahisha na ikafikia kipindi wa kurejesha hiyo sanduku, ulikubaliaje ama ulichukuliaje hilo neno?
Nilikubali, nikawaambia ya kwamba hii ambayo niko hapa kuna store ingine iko Nyamache. Nikawaambia kwamba hiyo quality ambayo mnataka niko nayo, tutaenda kule niwapee, lakini walikataa.
Walipokataa wewe ulichukulia vipi? Maana tunajua ya kwamba kiendacho kwa mganga si rahisi kurudi.
So
Wewe ulikichukulia vipi?
nilichukulia kama binadamu. So najua makosa tulienda kuiangalia tukapata makosa ilikuwa kwa wale ambao waliotumwa. Kuifuatilia nikaambiwa kwamba hao wenye walikuja kununua waliambiwa kila chochote ambacho kinaweza kufanyika katika hiyo familia ni hiyo grupu ilikuwa inabeba hiyo mzigo. So huyo ambao wanunuzi wenye walikuja, nikawaambia kwamba tutakuja tuongee na nyinyi tuone vile tutafanya hayo mambo.
Aya, kufikia sasa hivi mmekutana nao, mmezungumza nao, mmeelewana vipi?
Sijawapata.
Hujawapata.
Waliendana na wao town.
Okay, hela zao walizokupa ama walizonunua hiyo jeneza ulirudisha ama hujarudisha mpaka sasa hivi?
Sina.
Ni kimwanadamu.
Yes. Yeah.
Mwenyezi Mungu akubariki ndugu yangu.
Na wewe pia.
Okay, thank you. Mtazamaji wetu wa runinga ya Mwamogusii TV, tuliyekuwa tunazungumza naye ni muuzaji wa jeneza na maagano yake ama lile analolitaka yeye mwenyewe ni kwamba walionunua wache wazungumze, na mwisho wa kuzungumza makubaliano yatakuwa. Usiende mbali, bado tunazidi kukupa habari moja kwa moja jinsi tunavyokusanya habari zetu.
Moja kwa moja kutoka kwa Mwamogusii TV ambapo itakuwa inapeperushwa pale. Kwa hiyo karibu sana, na tunaamini kwamba hakuna jambo sasa litaharibika. Kile ningewaomba kwamba tuwe na utulivu, tuwe na amani, Manake mwanadada huyu alikuwa na upendo, vile tulisikia kutoka kwa wazazi wake, haswa baba, kwamba ni mwanadada ambaye alikuwa anawasaidia watu sana, hakuwa na kinyongo na mtu, hakukuwa na roho mbaya na mtu. Kwa hiyo tunawakaribisheni kweli kweli. Ndio maana tumesema kwamba zile vurugu zilikuwa tangia asubuhi ni kuhakikisha kwamba mwanadada huyu anazikwa na jeneza ambalo liko maarufu, ambalo linaonyesha kwamba yeye alikuwa na roho nzuri kwa watu. Kwa hivyo tusimhuzunishe. Nawakumbusha kwamba mtu akifa heshima zake zina
Gatondo limia taya. Limia taya.
Mama ene eba mesa bata itiko. Aya abagaka bari gotugera batoe mesa kaibare. Like serious nene mesa bari gotoa. Dere.
Mobere ntotaeti kobeka pikipiki. Mobere ntotaeti kobeka pikipiki.
Wacha washuke, you lock. Team Strong mkae kwa gari. Team Strong mkae kwa gari.
Gesare okambori rituko korina ndege. Wili nware Nairobi ngagokani Nairobi nang'anyete korwa Nairobi. Ngagotebi gaki nang'anyete korwa Nairobi.
Amasese momori gotoa mesa.
Gaki Gesare gaki.
Alafu mtu akae. Nichagulie mmoja.
Kidogo kidogo.
Pole pole. Angalia kama imbalance.
Hapa ni balance hapa nyuma.
Songeza mbele.
Pana ya balance nyuma kidogo, chini kidogo.
Kidogo. Nyuma kidogo.
Chini kidogo, safi.
Team Strong.
Team Strong. After that tutulie kidogo. Tutulie kidogo.
Omogaka oyomo omonene iga atokorere amasabo.
Before amasabo. Abanyakenyoro n'abageni baikire naki bwaikire.
We are here for the purpose of Mercy Gesare, the one who is lying on front of us. Today is her last days, today and tomorrow. We shall give her the last respect we accord.
Unaweza kutumia hiki kidude kaka.
Okay, as I was saying, today is the last time of Mercy Gesare. We have come all the way from Ogembo to here. We want to thank everybody who has taken initiative for the Mercy's journey to come to its day. More mostly, I need to thank all the Team Strong. Wherever you are, whether in Gulf, whether in Kenya, or anywhere you are, for the Team Strong, who really dug deep the pocket so that to make sure that Mercy's body is back at home. Secondly, I need to thank all the villagers. You have really worked so hard. Without the villagers, Mercy's body was not to be here. So it's a very great pleasure and a great honor to thank every villager for the initiative you took for Mercy's body to be here. Now, as we are going to start viewing Mercy's body, let's remember that we accord Mercy with the highest respect she needs. We have come all the way, all along, far, we saw that to make Mercy's body to be here. Titoika iga iga naende tochake kominwa ebigoko na ebigokoro. Mercy oraire iga iga is a young soul who just lying beside us. Let's accord her with the highest respect she needs. Igo tochaka kominana. It's a strong warning and it remains to be so. Iga Mercy aegwe respect erio omoerio ago deserve. We shall be in lines ko view omobere o Mercy. And I request the villagers, ngosaba, Team Strong, they'll be the first one to view the body of Mercy. Team Strong, nabwo abatang'ani korora omobere o Mercy. So we shall be lying up. Beke chilaini chiaito. As we start from Team Strong, and I repeat my words, Team Strong ndio wanaanza kuona mwili ya Mercy. Thank you for the few remarks.
Tunashukuru sana maana ameiweka vizuri. Kwa hiyo familia nafikiri itakuwa ya kwanza kuangalia mwili kaka. Naona babake Mercy hapa, kwa hivyo mtamuelekeza hivi pole pole. Kama ndugu zake wapo, kazeni zake, itakuwa vizuri kwamba familia wapewe nafasi ya mwanzo. Na nashukuru sana. Oh, mzee ananiambia kwamba familia haipo nasi hapa, wapo nyumbani kule, kwa hivyo mzee ndio yuko hapa. Tutakuwa na utaratibu, ni vizuri. Na Mungu ambaye ametuongoza, tumetoka pale mahali tulikuwa tunatoka, tumenyesha mibaraka ya mvua kweli kweli. Tusionyeshe hizo heshima za Mungu vibaya. Tumheshimu Mungu kweli kweli. Dada Mercy alikuwa mpendwa wetu, kwa tunampenda kweli kweli. Nikiongea hivyo namaanisha mzee yule atakayefanya maombi akaribia hapa kwenye hiki kidude ili akaweze kufanya maombi, ili baada ya maombi ndio tukaweze kuangalia mwili. Na tutakuwa na ukarimu na utulivu. Mzee mwenyewe alituambia hapa ni amani. Na hili ni boma ni lake, kwa hivyo amani ipo hapa kwa fujo. Hakuna zile vurugu vurugu ambazo mmesikia. Sisi tumetoka mbali. Wengine wametoka mjini, wengine wametoka kule Katari, wengine wametoka kule Dubai. Kwa hivyo usimkosee mwenzio heshima hata kidogo. Tuwe na amani, tuwe na upendo. Hii safari iwe nzuri hadi kesho tutakapotamatisha kipindi cha mwisho kabisa cha lala salama cha dada yetu mwenda zake dada Mercy, na itakuwa vizuri. Kwa hiyo yule mwenye atatufanyia ombi, sijui ni nani yule, akaribia hapa. Kama mzee wa dini yupo, kama mzee wa kanisa yupo, ni vizuri akaribia hapa tufanyie ombi ili tuanze kuangalia mwili kwa huo utaratibu ambao tayari tumeshatangaza.
Tuombe. Baba Mwenyezi Mungu, tumesema ni asanti. Umeona tumefika katika uwanja huu kwa sababu kwa kupoteza mpendwa wetu Mercy.
Wakiongozwa na wenzetu, ile kazi wamefanya, tumeshukuru. Umeona wazazi wake wako na baridi kali, lakini uliweka siku zake za kuishi katika duniani. Tumeomba hayo machache kupitia kwa jina la Yesu aliye mkombozi wetu. Amen.
Tunashukuru sana. Kwa hiyo tutafungua mwili pole pole tukielekea na ukaka.
Watu wote tuenda hapa.
Kila mtu ataangalia mwili, kwa hivyo tusiwe na vurugu vurugu. Hata watoto mtaangalia mwili.
Tafadhali watu wote tutoka hapa mbele tuende huko nyuma.
Na tunashukuru sana, tunawaendelea kwa pole pole jameni, tusiwe na vurugu zozote. Zunguka hivi na ukiangalia mwili unatoka hapo.
Nataka kuangalia mwili kutoka hapa akielekea pale.
Timu Strong tafadhali mtusaidie, na mtu akiangalia mwili asikwame kwenye jeneza. Mtu asishikilie jeneza, asikwame kwa jeneza. Timu Strong, ningependa mpange foleni hapa kwa jeneza hapa, ili mtu akiangalia mwili asishikilie jeneza, apita akienda. Itakuwa jambo nzuri. Unaangalia ukipita. Mtu asishikilie jeneza. Kuna wakati mwingine watu wanapenda kuangukia jeneza sijui nini. Itakuwa vizuri.
Ukiangalia ukitoka hivi tengeneza
Hao wameonyesha mfano mwema hao wa kwanza, kwa hivyo nawe ufuate hivyo hadi mwisho.
Hiyo sio mnanifinya nao nataka aje.
Vizuri sana. Utaratibu ukiendelea hivi tutafurahia na itakuwa kazi rahisi ili tumalize kipindi cha dakika kama 10 zijazo ama 20, tutakuwa tumemaliza kuangalia mwili, alafu tuingie kwa masuala mengine. Tuna dakika 10 peke yake za kuangalia mwili ili tutoke tuingie kwa mambo mengine. Nashukuru sana Team Strong, manake naona mmefanya watu wamefuata mkondo.
Aye.
Team Strong, simama tu vile mlivyo hivyo. Itakuwa vizuri.
Abangina beke nyoro tobangere line. Tobangere ine abangina beke nyoro.
Tunapita tukiangalia, itakuwa vizuri. Na hao watu ni kama hao wanakijiji ni watiifu sana, maana wanafuata maagizo. Kwa hivyo tukifanya hivyo itakuwa kazi rahisi, hata kwa hao wenye wanawaelekeza itakuwa kazi rahisi kwao. Kumbuka kwamba tunawapeperushia matukio yote yanayojiri katika msiba huu wa dada mwenda zake, dada Mercy, ambaye kwa kweli hakudumu nasi muda mrefu ulimwenguni, lakini kwa sababu ambazo hatungeweza kuziepusha sisi kama wanadamu wa kawaida, Mungu ameweza kumchukua. Kwa hiyo tusimuulize Mwenyezi Mungu maswali mengi sana, tulie kama watu ambao wanajua kwamba lipo tumaini baada ya kifo, lipo tumaini mbele. Kwa hivyo tunaendelea sasa hivi ni kipindi tunawafahamisha kwamba ni kipindi cha kuangalia mwili kinaendelea katika eneo hili, na naamini mambo yote na matukio yote yanawajia moja kwa moja, yanapeperushwa hewani kupitia kwa runinga yetu ya Mwamogusii. Na tunashukuru sana maana watu wa kijiji hiki wamekuwa wazuri na tumeshirikiana hadi safari hii inaenda kukamilika vizuri sana, pamoja na timu Strong kutoka pale miji yote nchini Kenya. Wamekuwa watu wazuri, tumeshikamana, na kwa kweli naamini safari hii itakamilika vizuri salama salimini, ili tunapofuata taratibu zote katika sehemu hii.
Hawa jamaa alafu hawa jamaa bwana wasikazie
Tunashukuru sana wanakijiji, nafurahia maana mnafuata mtindo wa
watu kuona mwili.
Njirandu bakuri bagosoka guchia.
Nashukuru sana maana mnafuata taratibu, mnafuata taratibu zote ambazo zimewekwa hapa na inakuwa ni vizuri. Unaangalia tu mwili unapita, unaangalia mwili ukipita, ili tukaweza kutamatisha hili. Nafikiri tumebakisha muda mchache sana kwa sababu ya muda, na wengine kuna shughuli nyingi za kushughulikiwa katika eneo hili. Kwa hiyo tunawashukuru sana kwa ujio wenu na kwa sababu ya kushirikiana pamoja nasi ili kufanikisha mapangilio yote ya matukio haya. Usisahau kwamba mpendwa, jinsi ambavyo amelala kule kwenye jeneza, inaweza kuwa kesho ni wewe, inaweza kuwa kesho ni mimi. Kwa hivyo tujiochi na sisi ambao tulio hai tujiulize maswali kwamba sisi tutakapokufa tutasindikizwa kwa njia gani? Tuzunguke pale watoto, tutaangalia mwili kutoka pale nyuma. Tutapita pale kwenye ile foleni tuangalie mwili.
Space funguliwa hapo, wakienda waende.
Mtafutie sehemu nzuri, ni kama huyu ni kakake sijui, ili akaweze kutulia. Tuzunguke pale nyuma mama, tuzunguke pale hivyo, muwaelekeze vizuri. Hakuna mtu anamdhulumu mwingine jameni. Naamini mambo hapa yako salama na usalama huko hali ya juu. Kwa hiyo mtu asiwe na wasiwasi, hata wale wageni ambao wametoka nchi za mbali, msiwe na hofu, msiwe na wasiwasi.
Kila mmoja ataangalia mwili. Pia kesho ipo, kesho pia ipo, utaangalia mwili vile unajisikia. Hata ukijisikia uangalie siku nzima, hakutakuwa na tatizo lolote lile. Tumesalia na dakika 10 za kutamatisha kuangalia mwili. Mwelekeze huyo bibi akaweze kuangalia mwili.
Tengeneza njia hapo. Kaa kando kando. Yes.
Ukiondoka kwenye foleni ama kwenye laini, unapita ukiondoka hivyo, itakuwa vizuri na itakuwa kazi rahisi mno jameni.
Funga hiyo njia. Funga hiyo njia. Funga hiyo njia kabisa. Funga hiyo njia.
Tunaendelea kuwajulisha wapenzi kabisa katika wa runinga ya Mwamogusii kwamba tuko katika eneo hili ama kwenye kijiji hiki cha mwenda zake dada yetu dada Mercy, ambaye kwa kweli aliweza kuugua kwa muda mchache kweli kweli na akaweza kutoka ulimwenguni. Kwa hiyo tumekuwa na kipindi cha kuliwaza, tumekuwa na kipindi cha kuomboleza, tumeomboleza kwa haya majuma yote, na leo ni siku yake kwa kweli ilikuwa ya kumuondoa pale kwenye chumba cha kuhifadhi maiti pale Ogembo. Kwa hivyo tumefikisha mwili katika eneo hili na tunaamini kwamba programu hizi zinaendelea kupeperushwa kupitia kwa runinga ya Mwamogusii. Unaendelea kuzipata kwa wale ambao wapo nasi, kwa wale ambao ni marafiki wa dada Mercy.
Unataka?
Kuna kamera iko Mwembe National, nataka uniletee kesho nikuje kuchukuliwa picha. So nataka namba yako.
Utachukua namba yangu mtu mpe, tuongee naye. Ama umpe namba yangu anipigie.
Sasa tunaenda Magere Airport. Sawa? Uta communicate na uta communicate na
Sawa.
I saw.
Kristo. Tembea nao hadi mwisho, ni kwa jina safi la Yesu Kristo tunaomba hata na kuamini. Mungu awabariki, amani ya Mungu ibaki nanyi.
Asante kwa kuchagua chaneli yetu ya Mwamogusii TV. Ili uwe wa kwanza kutazama vipindi vyetu pindi tunapokuja hewani, subscribe, like and comment na usikose kuguza alama ya kengele.
Hello, hi. Kwa majina naitwa Nancy Kansiime kutoka sehemu za Nyamache. Niko hapa kwa kutoa shukrani zangu za dhati kwa waliosimama na sisi wakati Mercy alipoaga dunia hadi tumefikia saa hii. Asante sana, mmetusupport ile nyumba Mercy alikuwa ameachia njiani hadi saa hii imeisha. Ni asante sana kwa sababu mliamua kukamilisha ile ndoto Mercy alikuwa nayo kujengea mama yao nyumba. Watu wetu wa Qatar, watu wetu wa Saudia, Lebanon, Bahrain, Dubai, USA, tunawashukuru sana kwa mchango wenu. Nyinyi ndio mmefanya hii nyumba ya Mercy imefika mahali imefikia hapa. Sitasahau kuwarudishia shukrani za dhati kwa kukaa na sisi, kutupea muda wenu, kutuongelesha hadi tumekamilisha hii safari ya Mercy. Asante sana Mwamogusii TV kwa kukaa na sisi karibu. Mungu awabariki sana. Dennis Onyamo, may God bless you kwa kazi nzuri unayofanya. Asanteni sana Team Gari, be strong. Mercy ameenda, sisi ndio tutaenda huko, yeye hawezi kuja tena. Asante sana, tunashukuru wote kwa familia ya Mercy, tutakuwa na nyinyi hadi mwisho. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Misuma yetu ilisimanga mahindi ya gaki. Ah, yote imesima. Gaki toa kebiriti. Mutaba toa kebiriti. Totongorie emesuma. Yayire.
Sina ngojoga
Masi ominto
Tumekuja.
Toche bono ng'amotorogega.
Mwamogusii tunatamba,
Mwamogusii tuko mbele.
Mwamogusii tunatamba,
Mwamogusii tuko mbele.
Kazi yetu inaonekana,
Mwamogusii tuko mbele.
Kazi nzuri tunayofanya,
Mwamogusii tuko mbele.
Mwamogusii tunatamba,
Mwamogusii tuko mbele.
Mwamogusii
Mwamogusii tuko mbele.
Kazi yetu inaonekana, Kazi nzuri tunayofanya.
Mwamogusii tuko mbele. Mwamogusii tuko mbele.
Ukitaka picha nzuri, pengine kwa harusi, pengine kwa matanga, tafuta Mwamogusii. Kazi yao ni nzuri, imejulikana. Marekani wanatamba, Kisii yote inawajua. Mwamogusii tunajulikana sana. Tunawajali wale walio chini, tunawajali waliofanikiwa. Mwamogusii hatubagui sisi, tunafika kila mahali, vijijini hata mijini, kwa masikini tunaingia, kwenye mabonde hatubanduki. Mwamogusii tunatamba. Mwamogusii tunatamba.
Mwamogusii tuko mbele.
Mwamogusii tunatamba.
Mwamogusii tuko mbele.
Kazi yetu inaonekana.
Mwamogusii tuko mbele.
Kazi nzuri tunayofanya.
Mwamogusii tuko mbele.
Ukitaka kurekodi muziki, tafuta Mwamogusii. Pengine una kwaya, tafuta Mwamogusii. Harusi yako, tafuta Mwamogusii. Kwa kazi nzuri, tafuta Mwamogusii. Yo, yo, yo. Mwamogusii tuko mbele daima yoyo. Mwamogusii tuko mbele, aye, aye. Mwamogusii tunatamba. Mwamogusii tunatamba. Pongezi kwa Bro Dennis Onyamo kwa kazi nzuri umefanya. Mungu akubariki. Sio wote wenye moyo kama wako. Nimeona matendo yako umetenda. Walio chini sasa wameinuka, waliokataliwa umewafanya wanapendwa. Mungu abariki kazi ya mikono yako mpendwa yoyo.
Mwamogusii, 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 Mwamogusii.
Bono nabo ogokora egasi engiya na Mwamogusii TV. Onye gotagete public system ebwate amo ne backup in case estima kerabore, torigie Mwamogusii TV tokore omoyega oo koba omoyega. Naboigo onye gotagete evideo, enchenu, evideo ere promising, evideo ekobwatwa chikona chionsi, torigie Mwamogusii TV. Naboigo enyorere chibicha chinchenu chinkenenuku na Mwamogusii Media Group. Naboigo onye gotagete live stream.